Afrika Mashariki nchini Tanzania ndipo ilipo ligi bora na ya sita barani Afrika, ya 64 duniani kwa mwaka 2023 kwa mujibu wa viwango vya Shirikisho la Kimataifa la Historia na Takwimu za Mpira wa Miguu IFFHS, huku ligi hii ikiendelea kusalia ndani ya orodha ya ligi 10 bora barani Afrika kwa mwaka wa tatu mfululizo. Tangu mapinduzi ya soka mwaka 1997, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea kufurahia ukuaji wa ajabu katika historia ya michezo nchini. Leo klabu zake kwa pamoja zinazalisha zaidi ya mamilioni ya fedha katika mapato ya kila mwaka ndani ya maeneo tofauti hapa nchini na kukuza pato la taifa. Msimu mpya wa Ligi Kuu ya NBC 2024-2025 upo mubashara kwenye luninga yako ndani ya kisimbuzi cha Azam TV pekee, ambapo timu 16 kutoka kanda mbalimbali hapa nchini zikipepetana kusaka ubingwa, kupata nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa, kukwepa kushuka daraja, na kubwa lingine ikiwa ni kusaka mkwanja mrefu kutoka Azam Media ambao ndio wenye haki ya urushaji wa matangazo ya Ligi Kuu Tanzania. Kanda ya kati ina mikoa miwili ambayo ni Dodoma na Singida. Mkoa wa Dodoma yaliyopo makao makuu ya nchi, mkoa wenye ukubwa wa kilomita za mraba 41,310, karibu maili za mraba 15,950, ndipo yalipo makazi ya kikosi cha Walima Zabibu Dodoma Jiji Football Club, huku uwanja wao nyumbani ukiwa na Jamhuri Stadium. Umbali wa kilomita 244 upande wa magharibi utaupata mkoa wa Singida. Mkoa huu ndiko nyumbani kwa Singida Black Stars, msimu uliopita ikijulikana kama Ihefu Sports Club, huku wakiutumia uwanja wa CCM Liti kama uwanja wao nyumbani. Kanda ya Ziwa ni moja ya kanda za kiutawala za Tanzania iliyoko kaskazini magharibi mwa nchi. Imetajwa kwa ukaribu wake na maziwa kadhaa muhimu, ikiwa ni pamoja na Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Ziwa Eyasi, huku ikihusisha mikoa mitano ambayo ni Mwanza, Kagera, Geita, Shinyanga pamoja na Simiyu. Kaskazini magharibi mwa Tanzania upo mkoa mzuri unajulikana kwa mandhari yake nzuri, ikiwa ni pamoja na vilima na mashamba yenye rutuba. Huu sio mwingine bali ni mkoa wa Kagera. Hapa ndipo yalipo makazi ya kudumu ya kikosi cha Kagera Sugar wana Super Kulukumbi, ambapo wanautumia uwanja wa CCM Kaitaba kama uwanja wao nyumbani. Aidha, kaskazini magharibi mwa Tanzania haupo tu mkoa wa Kagera peke yake, bali upande huo kuna mkoa mwingine uliopewa jina maarufu la The Rock City. Huu ndio mkoa wa Mwanza. Mara nyingi hujulikana hivyo kutokana na uwepo wa miamba mingi mikubwa iliyozunguka mkoa huo ndani na nje ya jiji. Hapa ndipo nyumbani kwa Wasukuma na nyumbani kwa wana TP Lindanda, Pamba Jiji FC, mabingwa wa ligi ya Muungano mwaka 1990 na washiriki wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Kanda ya Magharibi inajumuisha mikoa ya Kigoma, Tabora, Shinyanga pamoja na Kagera, mikoa ambayo inajulikana kwa utajiri wake wa kiutamaduni, mali asili na shughuli za kiuchumi. Kigoma ni mkoa unaopatikana magharibi mwa Tanzania, kando ya Ziwa Tanganyika, sehemu inayopatikana hifadhi ya kitaifa ya Gombe, hifadhi maarufu kwa idadi ya sokwe na ni kitovu muhimu kwa utafiti wa sokwe duniani. Kigoma ni nyumbani kwa Mashujaa FC, wana mapigo na mwendo. Uwanja wao nyumbani ni uwanja wa Lake Tanganyika. Mkoa wa Tabora una ukubwa wa takribani kilomita za mraba 76,151. Hii inaufanya mkoa huu kuwa mkoa wenye eneo kubwa la ardhi nchini Tanzania. Nyuki wa Tabora, Tabora United, klabu inayoshiriki pia ligi kuu msimu huu. Hapa ndipo yalipo makazi yake ya kudumu, huku akitumia uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kama uwanja wao nyumbani.
Na seti mpango kabisa. One of the best goal. This is Tabora United. Wachakata asali wako serious mno.
Ukanda wa kaskazini unajulikana kwa kuhusisha mikoa minne, yaani Arusha, Kilimanjaro, Tanga na Manyara, yenye vivutio vyake vya kiuchumi, kitamaduni na asilia, huku jambo kubwa kutoka kwenye ukanda huu ni kuwa eneo muhimu kwa utalii na safu yake tajiri ya wanyamapori na mandhari nzuri inayovutia wageni kutoka kote ulimwenguni. Kikosi cha Fountain Gate FC kikiweka makazi yake mkoani Manyara, huku uwanja wa Tanzanite Kwaraa uliopo Babati ukiwa ndio uwanja wao wa nyumbani. Kaskazini mashariki mwa Tanzania, kando ya mwambao wa bahari ya Hindi.
Upo mkoa unaojulikana kwa mandhari nzuri ya pwani, historia tajiri na tamaduni tofauti. Huu ni mkoa wa Tanga, nyumbani kwa Wagosi wa Kaya Coastal Union, klabu yenye historia ya kusisimua ambapo uwanja wa Mkwakwani ndio uwanja wake wa nyumbani. Nyanda za Juu Kusini ni eneo la kusini magharibi mwa Tanzania, ikihusisha mikoa ya Iringa, Mbeya, Njombe, Rukwa, Ruvuma na Songwe, inayopakana na nchi za Malawi, Msumbiji na Zambia, huku Mbeya ikiwa ndio jiji kubwa katika nyanda za juu. Mbeya iliyoko kusini magharibi mwa Tanzania inajulikana kwa ardhi yake yenye rutuba na kitovu kikuu cha kilimo. Hapa ndipo yalipo makazi kudumu na nyumbani kwa wanajelajela Tanzania Prisons,
Ramadhani Mgunda anawaambia njoni, piga kuku kishingo. Hii ni staili ya ushangiliaji ya utamaduni wao, wanaiita kuku kishingo.
huku ikiutumia uwanja wa Sokoine ambao hapo awali ulipewa jina la Uwanja wa Mapinduzi, kisha ukabadilishwa jina na kuitwa Uwanja wa Kumbukumbu ya Sokoine mwaka 1984 baada ya kifo cha Edward Sokoine aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sio Tanzania Prisons pekee, nayo Ken Gold FC, timu iliyopanda daraja msimu huu, ambayo pia inapatikana mkoa wa Mbeya. Kanda ya kusini inajumuisha mikoa mitatu ambayo ni Mtwara, Lindi na Ruvuma. Katika mikoa hiyo mitatu ni mkoa wa Lindi pekee ndio ambao una timu inayoshiriki Ligi Kuu ya Tanzania Bara, na hii sio nyingine bali ni Namungo FC, klabu iliyoanzishwa mwaka 2014 yenye maskani yake wilayani Ruangwa mkoani Lindi, ikifanikiwa kupanda daraja na kutinga Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kuichapa Mawenzi bao 2-1 kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro Aprili mwaka 2019.
Anaonyanyua Southern Killers, anaonyanyua mashabiki wa Namungo ndani ya uwanja wa Majaliwa.
Kanda ya Mashariki inajumuisha mikoa mitatu ambayo ni Dar es Salaam, Morogoro na Pwani, huku mkoa wa Dar es Salaam pekee ukiwa ndio mkoa ulio na timu zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania. Dar es Salaam ni jiji lililochangamka na linalotumika kama kitovu cha uchumi, kitamaduni na kiutawala nchini Tanzania. Eneo lake la kimkakati kwenye bahari ya Hindi pamoja na jukumu lake kama bandari kuu na kitovu cha kibiashara linaifanya kuwa mhusika mkuu katika maendeleo ya nchi. Utamaduni wa jiji hilo pamoja na vivutio vyake, miundombinu na umuhimu wa kiuchumi vinalifanya kuwa sehemu muhimu ya utambulisho wa Tanzania. Wilaya Ilala zinapatikana timu mbili kutoka mitaa ya Kariakoo, Jangwani na Msimbazi ambazo ni Simba na Yanga. Wilaya ya Kinondoni zinapatikana timu mbili ambazo ni KMC, uwanja wake wa nyumbani ni KMC Complex, pamoja na JKT Tanzania ambayo uwanja wake wa nyumbani ni Meja Jenerali Isamuhyo. Na wilaya ya Temeke ambapo ndipo yalipo makazi ya matajiri wa mpira Tanzania, yani Azam FC, ikijichimbia maeneo ya Chamazi uliopo uwanja wa nyumbani unaoitwa Azam Complex.
Sospeter Bajana! Ha!
Mwandaaji wa makala hii ni Leonard Musikula na mimi ni Ahimidie Olotu.